Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitizieni ndugu zangu, tufanye mazoezi, mazoezi ya viungo, tuondokane na msongo wa mawazo, tuendelee kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa kweli tutaepukana na magonjwa haya yasiyoambukiza. Na kitu kikubwa pia cha kusisitiza hapa, tuendelee kucheki afya zetu mara kwa mara. Unaweza ukawa unatembea ukajiona mzima wa afya kabisa, lakini ghafla ukaanguka na ukapoteza maisha, kwa sababu hatuna utamaduni wa kuangalia afya zetu mara kwa mara. Tunayo hospitali nzuri kabisa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea mashine nzuri MRI. Badala ya kwenda Dar es Salaam, sasa hivi unatibiwa tu hapa rufaa kanda. Badala ya kwenda Muhimbili unatibiwa hapa. Badala ya kwenda Benjamin Mkapa Dodoma, lakini sasa hivi yaliyoko Dodoma na hapa yapo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Ndugu zangu, hizi sio ndoto, bali ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba analeta afya na anaimarisha afya za Watanzania. Na Watanzania wenyewe sio wengine, ni wana Mbeya na nchi nzima ya Tanzania. Na hili unaloliona hapa Mbeya, hivyo hivyo utaangalia ukuta Dodoma wana hospitali kubwa kama hizi. Ukienda Dar es Salaam wana hospitali kubwa kama hizi. Ukienda kanda ya Ziwa kule Chato kuna hospitali kama hizi. Maana yake ni kwamba ni rais ambaye amejipambanua na amejikita kuokoa Watanzania ambao wangekutana na changamoto kubwa kama wangekosa huduma hizo. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, hospitali zote hapa Mbeya zimeimarishwa. Ukienda hospitali ya Igawilo tunafanya upasuaji. Tuna mashine ya X-ray pale nzuri. Tukifika hapo hospitali ya rufaa ya mkoa iko vizuri. Tukienda kanda ndio mwisho wa matatizo yote. Unaingizwa mpaka kwenye lidudu, unaenda kutokeza upande wa pili. Kazi inaendelea. Mbeya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, huduma zimeimarishwa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia. Sasa hatuna namna nyingine bali ni kumwombea ili aendelee kutuhudumia vizuri Watanzania wa mkoa wa Mbeya. Na naamini kwa namna ambavyo tunavyomuunga mkono ataendelea kutuletea fedha ili tuendelee kujenga vizuri hapa kwenye mkoa wetu. Lakini ndugu zangu, niwaambieni hata hospitali ile ya kanda ile kwenye eneo lile la mama na mtoto pale ndani sasa hivi tumeshaanza kutoa huduma ya afya. Na akina mama pale wameanza kuhudumiwa. Ulizeni tu watoto wanaopatikana sasa hivi wanapatikana wapi? Mmoja wapo ya sehemu ni pale. Maana yake ni kwamba hospitali ile Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katuletea zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika hospitali ile ya Meta pale, hospitali yetu ya jengo la mama na mtoto. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Niwaombe hospitali ya rufaa, endeleeni kuwa na umoja na mshikamano, mtaendelea kuwa kitovu cha elimu kwa hospitali zingine nchini. Mmekuwa wabunifu kwenye mambo mengi, mmetengeneza mifumo mbalimbali ya kuboresha huduma za afya, na nina imani kwa namna mnavyokwenda, iko siku mtagundua mambo makubwa zaidi, na nchi nyingine duniani zitakuja kujifunza hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mbeya.
Moja ni kuendelea kuimarisha mahusiano yetu na jamii tunayoihudumia kwa kufanya nao michezo, kwa kuongea nao, kwa maana ya kwamba tukikaa pamoja mahali kama hapa, ina maana hata tukikutana sehemu nyingine kama hospitali tunaendelea kuwa marafiki. Lakini mbili ni kuhamasisha utamaduni wa watu kufanya mazoezi, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema michezo kwa afya, fanya mazoezi kupunguza magonjwa sugu yasiyoambukiza. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, utafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya changamoto kubwa ambayo inakabiliana nayo ni magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza kuongezeka kwa kasi, na haya yanaongeza gharama kubwa sana kwenye matibabu. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kwamba ni lazima sasa tubadili mifumo ya maisha kwa maana ya kupenda mazoezi, kubadilisha namna tunavyokula vyakula, lakini pia kupima afya ili kuwa na uwezo wa kugundua kama tuna matatizo yagundulike mapema katika ngazi au nafasi au hali ambayo inaweza kutibiwa kirahisi.
Kwa majina anaitwa Suleiman Juma Haji, ni katibu wa Solution Fitness Club Zanzibar ambayo inapatikana maeneo ya Magogoni. Tuko hapa Mbeya kupitia mwaliko wa ndugu zetu wa MZRH ambao wamekuwa wakitupa kila mwaka Kutokana na maadhimisho ya siku yao ya familia. Kikubwa ni kuimarisha ushirikiano baina yetu na wao, kutokana na inapofika Januari mosi ya kila mwaka tunakuwa tunawalika kule Zanzibar kwenye Januari kubwa ambalo linaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kualika na sisi wakaona kwa vile wana siku yao ya familia, basi watu waalike ili tuje kushirikiana nao kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kukuza undugu na ushirikiano. Kwani kama tunavyojua sisi ni watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kukuza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pande zote mbili, kuhakikisha kwamba tunaonekana kwa kada zote muungano unaendelea kuimarika zaidi. Lakini tulichojifunza ni kwamba wenzetu wanaonekana kwamba wapo vizuri kwenye shughuli nzima za kiafya, wanaonekana wamejipanga, wanaenda vizuri. Na sisi kile ambacho tumejifunza basi tutakipeleka kule, japo kwa sisi sio madaktari, ni wana jogging, wana mazoezi, lakini tutakutana na taasisi ambayo inahusika ni afya, ni Wizara ya Afya kule Zanzibar, basi kuwapa kile ambacho tumekipata kwa ndugu zetu wa MZRH ambacho wanajifunza kuwashajiisha watu wao kuwa na siku ya familia kwa wale ambao wanawahudumia katika maeneo yao.
Jina langu Mwajuma Mahadhi Musa, natoka Zanzibar katika klabu ya Solution Fitness Club. Tumepata mwaliko kuja huku Mbeya katika tamasha la ZMRH. Tumekuwa ni wanafamilia kwa sababu hii ni mara ya pili sasa hivi tayari tunashiriki na tunapata faida mbalimbali tukija huku. Kwanza kama sasa hivi tulipokuweko hapa tumepata kupimwa afya, pia faida tunazozipata pia kujuana na watu wengine mbalimbali zaidi ya ZMRH, tumepata na marafiki wengine hapa hapa. Tamasha kusema la kweli ni zuri na lenye faida, kwa sababu tumepata faida nyingi huku. Pia tunajifunza na sisi, kwa sababu kule sisi na sisi tuna tamasha letu kule la Januari mosi. Kwa hiyo huku tunapata mafunzo vipi wenzetu wameweza kufanya tamasha kubwa kama hili. Kwa hiyo na sisi tumekaa na mkurugenzi akatupa ABCD vipi wao wanafanikiwa kufanya hili tamasha, ili na sisi kule twende tufanye tamasha zuri kama hili. Tunamshukuru mkurugenzi wa ZMRH, ametuweka sisi kuwa ni wanafamilia katika hali zote. Kwa hiyo kila akifanya tamasha lake na sisi huku tunaalikwa, tunapata mafunzo, hatuji bure tu, tunawekwa, tunapata mafunzo ya biashara, pia katika hali ya kuweza kujifunza katika matamasha kama haya hapa. Kwa hiyo kusema la kweli tunafaidika.
Sisi kama Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kwanza michezo hii inawapa fursa watumishi wenyewe kwanza kuonyesha vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo. Tumeona kwamba tuna watumishi ambao wana vipaji vingi sana. Kuna ambao wanaweza kucheza mpira wa miguu kwa umahiri kabisa, wanaweza kucheza michezo mingine kama vile basketball, netball, kuvuta kamba, na tumeona katika baadhi ya michezo wameibuka washindi, na kuna michezo ambayo inaendelea, lakini pia ni kuihamasisha jamii kwenye kufanya mazoezi kwa kushiriki michezo ya aina mbalimbali kulingana na uwezo wa mwananchi mwenyewe. Yule ambaye anaweza kushiriki mpira wa miguu atashiriki mpira wa miguu, anaweza kushiriki mpira wa kikapu atashiriki mpira wa kikapu, anaweza kushiriki kwa mfano kuvuta kamba atashiriki kuvuta kamba. Lakini tumeona asubuhi tumeanza na mchezo wa mbio za pole kwa maana ya jogging. Ni sehemu pia ya mazoezi na ambayo kila mtu anaweza akafanya. Kuna michezo ambayo inahitaji uwe na kipaji, kwa mfano cha mpira wa miguu, lakini kuna michezo ambayo haihitaji uwe na kipaji maalum. Kukimbia mbio za pole sio mchezo ambao unahitaji kipaji maalum, huwa anaweza akafanya kila mwananchi. Lengo la jumla ni kuwahamasisha wananchi kwenye kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya. Tunafahamu kwamba sisi kama taasisi ya kutoa huduma za afya tunatibu magonjwa mbalimbali, lakini jukumu letu pia kuzuia haya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kwenye eneo la kuzuia tumeona tufanye michezo hii ili kuwahamasisha wananchi kufanya mazoezi, hivyo kuzuia magonjwa hasa yale sugu yasiyoambukiza. Kwa hiyo itapunguza pia hata idadi ya wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya na hospitali nyingine za nchi yetu.